Hiyo simu inatoka kwa mwenzangu nini?
No, hapana. Ni kwa sister yangu.
Yuko wapi?
Huko kijijini kwetu huko.
Anasemaje?
Nimwambia nitampigia baadaye, maagizo alikuwa ananipa, sasa nimwambia nitampigia baadaye bwana.
Baadaye gani? Si ungempigia tu sasa hivi. Eh?
Nimwambia saizi, unajua maongezi yenyewe anataka kuniambia huwezi kujua kama ni ya furaha au ya huzuni. Anaweza kaniharibia mood yangu. Nimwambia saizi niko na bichao.
Ah. Hello.
Asante. Okay.
Ile hoteli ulionipeleka mpenzi wangu jana, mimi hata sijaipenda.
Ukuipenda kwa sababu gani?
Wahudumu wananiuliza mara huyu nani, mara huyu kitu gani, huyu nani. Kwa hiyo leo nitafute hoteli nyingine kwa nzuri. Mimi nakupenda. Nakupenda kama ninavyoipenda nafsi yangu.
Okay. Kuna jambo moja nilikuwa nataka nikwambie.
Livi. Jasmine. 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 Nini?
Hawajapenda katika hii hali aliyotukuta eh?
Katukutana hali gani mpenzi wangu? Eh, kwani sisi katukuta hapa hatuna nguo? Hey! Na laiti angefahamu mambo anayoyafanya baba yake, hata asingenilaumu. Tulia mpenzi wangu. Si mimi, ni moyo. Jamani wapenda, kwa munionayo ambayo natenda. La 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 la. La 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 la. Na hivyo nyanyuka twenzetu, achana na.
Wapi?
Twende. Twende nikaione hiyo nyumba yako. Naona nataka kutupotezea muda tu.
Vipi?
Unaweza kushuka?
Unapika kubeba?
I start this. Kuna jambo nataka kukuambia. But sio hivi. Naomba namba yako ya simu afu nitakwambia.
Ni jambo gani hilo tena?
Labda nipe namba yako ya simu afu nitakwambia kwenye simu. Okay?
Max, sikitika kuambia kwamba simu sina.
Simu hauna?
Kweli. Kuanzia leo itakuwa ya kwako. Sawa?
Ah, wewe je?
Mimi nitanunua mpya, nitamwambia baba atanunulia leo hii. Usiwe na wasiwasi. And then nitakupa hela kwa chip.
Thanks. Nashukuru sana. So, unaenda kununua vitu au tunaondoka?
No, tunaondoka.
Okay.
Yaani we Adamu tokea nikubipu ndo anipigia sasa hivi. Huku kijijini unavyotafutwa. Yaani wewe na cheo chako chote hicho ulichokuwa nacho, wenda mtia mimba msichana wa shule. Kila Jumapili mpenzi wako Samu apiga simu. Leo akinipigia simu mimi nitamweleza kitu gani? Stori ndio hiyo. Ujitayarishe kuja kumuoa Tausi. Kwa heri.
Nafikiri saa 11 itakuwa muda mzuri zaidi wa kuonana nao, au unasemaje?
Sawa, mi saa 11 pia nitakuwa free. Sina kitu cha kufanya cha zaidi.
Yeah, itakuwa vizuri zaidi kwa sababu asubuhi kidogo nitakuwa na mambo mengi.
Yule sio Jasmine, mtoto wa Mzee Maganga?
Ndio mwenyewe shoga yangu.
Mzee Maganga si alisema anamuogopa sana mwalimu. Sasa wakati wenyewe kwenda kujitambulisha huo.
Ah, sana shoga yangu.
Red Bull. Sasa piga piga story.
Fantastic. Dada.
Wanariadha. Jamani mashoga jamani, yule Adam yule si mwanaume si lolote.
Kafanya nini tena?
Yaani ana wanawake kibao. Alafu kisha sasa kamtia mimba mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Eh!
Lakini Jasmine nikwambie kwamba huyu mwanamume hakufai, kwani usitafute msomi mwenzio?
Lakini unajua katika penzi hamna usocha usomi wala nini unajua?
Lakini nini Jasmine, mwanaume gani kwanza yule, eh? Hana hadhi ya kutoka na mtu kama wewe. Mwanaume gani kwanza yule? Wewe fikiria kwanza. Yule ni driver tu kwenu. Kashakufanyia yote lakini bado tunampenda.
Jumapili sitapita lakini labda Jumapili. Vipi Hassan? Hassan anataka siku zile. Yaani huyo bwana yani anatoka.
Ilikuwaje tena wewe na Hassan?
Oh, mbona umkatae naye
Mbaya kwanza.
Nakwambia ovyo. Ah, God. Na una upepo mzuri. Leo una upepo
Samahani kina dada. Habari zenu? Nzuri. Naomba kuongea na Jasmine.
Okay. Nisubiri na
Yaani hapa nakwambia na mashauzi huyo.
Umeona?
Eh. Sio na kitu gani? Ah. Na kitu gani hicho?
Angalia anavyosema
Mwenzangu mwangalieni. Ah, alafu ana mapozi, sura yenyewe ndio hiyo.
Haya. Sasa itakuwaje?
Haya, tuachane naye. Sikiliza, nitakuja siku.
Jumapili labda sina uhakika, lakini bwana njoo peke yangu.
Nipo sitokuja mwenzangu na mimi sababu sina mtihani. Ah, mimi na mitihani. Mimi na mitihani.
Labda naweza nikaja.
Basi Sabina atakuja.
Nitakuja na Hassan.
Ukose tena.
Sasa.
Vipi? Vipi tena?
Kuna nini?
Let's go.
Eh?
Yasmin vipi? Yasmin.
Nyumba ndogo, nyumba ndogo, kuna mambo eh. Nyumba Ndogo, nyumba ndogo, mambo kila kitu eh. Nyumba ndogo. Mambo gani, mambo gani unayofanya sasa uko nami kitandani?
Umefanya nini?
Dear, I'm sorry.
I'm sorry kitu gani? Mimi nilishakuonya mara ngapi? Ukutaka kunisikia?
I'm sorry, dear.
Sitaki kusikia. Kwa kuwa umethubutu kumweleza binti yangu na kumuuzi, mimi na wewe tena basi.
Samehe.
Nimeshasema basi.
Dear,
Nasema basi.
naomba nisamehe. Oh.
Hizi ni rangi za Caparol, ni kiwanda ambacho ni cha Ujerumani na sisi ni agent hapa, na rangi hizi zina ubora kuliko rangi zote hapa.
Okay.
Zina ujazo wa lita 19 kilo 23.
Aha.
Kuna anti-fungus na kuna stuko ambayo inatoa mawimbi kwenye kiambaza.
Aha. Aha.
Okay.
Na ina ujazo wa lita 19 ambao unapata square mita 200 ukipiga moja square mita 200.
I say maendeleo.
Sasa maendeleo. Sasa nauliza na hili naweza nikapata lingine eh?
Hili utapata liko.
Lakini bora kama tutapata jeupe itakuwa vizuri zaidi.
Hamna wasiwasi, jeupe lipo tu.
Eh?
Na bei nitakupunguzia kidogo, sio na wasiwasi.
Eh.
Kwa vile mteja wangu wa siku nyingi.
Ah. Eh. Ah, nashukuru. Sasa unategemea lini nije kulichukua na hilo au?
No, si hizo tuje na hela tu.
Hapo utapokuja na hela nafikiri nitakuwa tayari kwa sababu hii ni showroom na hatuwezi kuweka vitu vingi sana tukaweka hapa kwa sababu sehemu yenyewe ni ndogo, na tuna branch nyingine vile vile ziko mjini kule kama India Street, kuna Agrena Swahili, kuna Kamata Nyerere Road.
Aha, itakuwa tayari eh? Eh. Aha. Ahe. Ndio. Aha. Ah, kumbe una matawi mengi eh?
Kabisa.
Naona vitu vyako vina ubora wa hali ya juu.
Na nafikiria tunaweza kufungua kama Arusha vile vile tumeshaanza kufungua. Tunaweza kwa Njiro 88 kama unakujua Njiro 88.
Arusha? Ah. Ndio, ndio, ndio.
Haya, asante sana.
Mtaajiri.
Sasa karibuni bana.
Basi tarudi tena.
Okay, asante.
Asante.
Haya, karibuni.
Haya. Eh, unajua mimi nimechoka, sijisikii kwenda tena kule dukani. Kwa hiyo tafadhali nakuomba kalipe kule dukani eh? Asante.
Kwani vipi?
Mfuate huko kwa Dar es Salaam. Nikamtafute mpaka nimuone alipo.
Yaani namba tu ya simu. Mbona ninayo na huwa mara kwa mara huwa anapiga simu hapa kwenye simu yangu na nawapelekea ndugu zake kule, mama yake anaongea naye.
Kwa hiyo unayo namba Mwalimu Adam?
Ndio.
Naomba nisaidie. Kwa hisani yako nisaidie.
Je, utaweza kuishika?
Niambie nitahifadhi kwa kichwa.
Vipi?
Safi. Samahani kaka.
Bila samahani.
Kakangu mimi nilikuwa namuulizia kaka mmoja anaitwa Mwalimu Adam.
Mwalimu Adam?
Nimeelekezwa anakaa huku Mikocheni huku kwa mzee Maganga. Sasa nimezunguka huko kote sijampata.
Mikocheni kubwa sana. Labda una namba yake ya simu. Usaidie kumpigia labda. Lete tumcheki. Sijui nitakusaidia vipi. Hapatikani. Vipi tena?
Kakangu, tuache hayo. Naomba unisaidie. Siwezi kupata kazi kweli.
Sister yangu tena alikuwa na shida ya msichana wa kazi mweka saluni.
Mimi nitafanya, hajapata mtu bado.
Bado hajapata. Unaona pia hiyo ni
Naomba kakangu nisaidie.
usijali.
Usinidanganye.
Usijali, utapata kazi. Ila sasa hivi hayupo ndani. Sasa kama ikiwezekana kesho asubuhi upitie hapa.
Asubuhi nitapita, nitakuja.
Basi
Nitakuja.
nitakusaidia hiyo.
Usinidanganye.
Wewe.
Nisaidie.
Usijali dada. Basi nitakusaidia labda.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Kwenye kitchen party ni
Shoga, leo sio kitchen party. Leo sio zamu ya kitchen party kabisa.
bali
Leo Maganga ananitoa dina leo shoga yangu.
Maganga yupi tena? Ni huyo huyo ninayemfahamu mimi au?
Na mwingine tena zaidi ya Maganga.
La.
Vipi na wewe yule msauzi wako?
Nakwambia kuhusu huyo msauzi wangu mwenzangu.
Eh.
Ananiambia baada ya miezi 6 atakuja kunichukua nipeleke Saudi.
Eh? Nenda mwenzangu. Bahati iliyoje hiyo.
Kweli eh?
Wanaume wote sio waaminifu sasa hivi, baadhi ndio.
Sijajua mwenzangu ndo bado na walakini.
Nenda, nenda shoga yangu.
Sijajua haya, lakini kwa sababu wewe ni shoga yangu na nakuaminia, nitaenda kujaribu huko.
Eh. Lakini mimi Maganga hata simwamini vizuri siku hizi.
Kwa nini?
Basi.
Kwa sababu ya yule dogo dogo nini?
Tafadhali shoga. Sina haja naye. Naona ananipotezea muda tu mimi.
Kulikoni?
Ndio hivyo shoga, msubiri shoga. Halo. Nani? Adamu Nyigoa wewe huyo? Adamu Nyigoa, nini unachokitaka kwangu mpenzi? Nimesema mimi na wewe tumeshamaliziana. I don't care. Kama pesa zimeibiwa au umempa huyo Lilian, mimi sijui. Na utanieleza nini kuhusu Tausi wa Mboni? Dogo, usije ukaniletea maradhi eh? Au kunibakia mwanangu. Naona hujatulia bado. Bye.
Samahani kwa kudanganya siku zote hizo. Mi siitwi Stara, naitwa Tausi. Matatizo ndio yamenifanya niseme uongo. Huyu mama alikuwa ananizungumzia mimi. Mi ndio Tausi. Mwalimu Adam ndio mwanaume aliyenipa ujauzito na kunikataa kijijini.
Basi acha kulia bwana, usilie. Ha? Usilie kabisa. We tulia, utakapojifungua mtoto wako mi nitakusaidia. Alafu isitoshe mi nitakufundisha maisha ya kuishi hapa mjini. Hii ndio adabu bwana, usilie. Kwa hilo toa shaka kabisa, usilie.
Nitashukuru.
Haya, umesikia mdogo wangu eh? Haya, pole.
Shoga, unafikiri itakuwaje? Ulivyokuwa mwenyewe peke yako tu hapo nanga ilikuwa inapaa. Sasa na huyo mwenzio,
Mungu akinijalia nikijifungua salama, nitarudi zangu tu saluni, hamna neno.
hiyo kazi ya saluni yenyewe haina hata maana. Ulivyokuwa ukifanya uko peke yako, napo vile vile alikuwa ya kukimu katika mahitaji yako. Sasa utakapokuwa na huyo mtoto,
Da Salome ameniambia nikijifungua tu atanionyesha ujanja kuishi hapa mjini.
ujanja gani?
Ameniambia bado mapema, ataniambia.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtoto umrudishe tena kijijini kama tulivyoongea?
Na hilo pia amesisitizia. Kwa hiyo simpeleki tena.
Haya, wewe fuata tu ushauri wa Da Salome.
Kila navyompushi mwanamme kaniganda.
Bahati haiji mara mbili shoga eh? Usichezee bahati yako, shauri yako.
Doris, siwezi. Ni afadhali apate msichana ambaye atampenda na yeye pia ampende. Kwa ufupi wapendane.
Tausi, what are you doing here?
Umepata nini hapa?
We need to talk, please. I'm sorry.
Ongea.
In private.
Una mazungumzo gani ya ajabu wewe kaka?
Doris, nipe dakika 2.
Una uhakika?
Yeah.
Vipi shoga?
Tausi! Mbona hivi?
Kaka, si unajua miji yetu hii bwana, unaweza kukuta watu tena wa ajabu ajabu.
Hebu mulika taa. Eh? Vipi?
Kaka, mji
Mji umekuwa hivi sasa hivi?
naona mambo yameharibika kabisa.
Eh?
Habari yako kaka?
Habari zenu jamani.
Salama. Haya wewe.
Asante sana.
Sasa angalia na huku. Angalia na huku.
Biashara maelewano.
Aha.
Maelewano tu.
Adam.
Yeah.
Hata basi ndio basi tukuone.
Aha.
Kaka mind bwana.
Sasa
huyu ndo mwenyeji wangu.
Kama mwenyeji ndio nini? Sisi tunaongea na wewe. Mambo kuelewana.
Yeah. Biashara mapatano.
Angalia basi huku.
Hamna bwana kaka. Kama wewe una pesa wewe, pesa huna wewe, vipi? Ah, watu wengine bwana, tuko kazini hapa. Watata puuzi tu.
Nitoe mimba. Leo mwalimu Adam, kama kweli wewe ni shetani.
Vipi hani?
Sijali wewe lala tu, nitalala.
Kwani ni nini hani kinakusumbua?
Swala la mtoto tu. Naona mwenzangu ulichukulia serious ile swala.
Unataka tufanyeje darling? Si unajua tunajaribu bahati bado haijafikia.
We have to do something.
Okay. Basi njoo tulale.
Okay.
Ninakuahidi tutafanya kitu.
Mtu mwingine bwana. Yaani unang'ang'ania mtu fulani, utafikiri na kopi mgongoni ya mtu fulani kwa naye.
Mimi jamaa anataka kukopa nini?
Unajua? Mimi ameniita pale nikajua nini mambo ya biashara, kufika pale anamuulizia Tausi.
Tausi yupi tena?
Sikile kicheche kichoka kinajiita Stara.
Ni muda mrefu sana hatujamwona katika maeneo yetu.
Mwenzio sasa hivi mambo yake safi. Kajengewa bonge la nyumba, kila kitu ndani. Yaani full furniture.
Kile kimekuja juzi tu, sisi wengine bado tunasota mtaani. Au vipi?
Ishie zetu bwana, tuachane na hiyo. Mnapata miji ng'ombe yenyewe hamna. Ishie zetu viwanja vingine.
Watakuwa wazuri.
Majaliwa. Majaliwa. Lala eh? Lala mwanangu. Usiwe kama sungura eh? Sungura mjanja, sungura mtundu eh? Lakini fisi mpole. Ye fisi kazi yake anakula mifupa tu. Eh? Anangoja watu wametafuta wanyama wengine, yanakula eh?
Kama nilivyoeleza, majibu yanaonyesha hakuna tatizo linaloweza kumfanya Lilian asipate ujauzito.
Sasa kama kuna tatizo, kwa nini ashike mimba? Na tumejaribu karibuni miezi 8 sasa hivi. Hakuna.
Kuna matumaini yoyote. Tatizo litakuwa ni nini?
Mr. Adam, ungekuja mapema yasingetokea haya.
Dr. Awali, una maana gani ukisema hivyo?
Ungeweza kugundua mapema infection uliyokuwa nayo.
Infection? Infection gani, doctor?
Chlamydia infection ambayo inaweza kutibika na simple antibiotics.
So
Kwa kuwa umekaa nayo muda mrefu bila kuitibu, imeathiri mbegu zako za uzazi. Kwa hiyo nasikitika hutaweza kupata mtoto.
unasemaje eti? Sikiliza dokta, mimi niko tayari kugharamia kwa gharama yoyote, au kama kuna uwezekano wa kupata daktari mwingine ambaye anaweza kanitibu, tafadhali naomba ufanye hivyo, nisaidie tafadhali.
I'm sorry, kama ningekuwa na tiba nyingine ningekupatia.
Oh, nimekwisha.
Unajua ni vizuri kufanya check up mara kwa mara, kwa sababu magonjwa mengine si rahisi kuyagundua mapema. Sawa bwana.
Kwa hiyo dokta, sitaweza kushika mimba.
Unaweza, lakini si kwa Adam.
Sasa tufanye nini?
Mngeadapt tu, kwani kuna watoto wengi wanahitaji wazazi wa kuwapenda na kuwalea.
Lakini dokta, utampendaje mtoto ambaye sio damu yangu?
Mtoto ukimpenda utamzoea, atakuwa kama kwako tu.
It's not easy, doctor.
Darling, una kila kitu ni kujaribu.
Inaonyesha hii ndio last option, eh?
Dokta, tutafikiria kuhusu swala hili.
Okay, mkihitaji any information mnaweza mkaja. Karibuni sana. Be free.
Baby, takuwa sikutendei haki lakini.
Adam, uwe na mtoto, usiwe na mtoto, mi na wewe penzi letu lipo pale pale.
Yes, baby.
Nakupenda.
Cheers. Thank you. Kwa hiyo upo tayari tu adopt mtoto, eh?
Adam bado ana control maisha yangu.
Kwa vipi?
Nimeshamwambia aje amuone mtoto.
Tuliza akili yako mtoto wa kike. Ana nini cha ajabu Adamu?
I had to follow my heart. Kipindi chote nilichokuwa mbali na Adam, nilikuwa natamani leo siku moja Adam arudi ili tuje kuwa pamoja, kwa sababu Adam ni sehemu ya maisha yangu.
Nashukuru kwa kunielewa. Nashukuru sana.
Hayo Adamu yameshapita, hawezi kubadilisha penzi letu. Wewe ni mtu mwingine sasa.
Nafahamu hivyo, lakini mpaka leo najilaumu kwa kitendo nilichokifanya. Najilaumu sana. Sana tena.
Acha kujilaumu, ulikuwa kijana wakati ule.
Nilikuwa mpumbavu wakati ule.
Cha kufanya ni kuangalia ni jinsi gani ya kutupatia mtoto.
Sidhani kama atamtoa mtoto. Labda tukubaliane kwamba yeye akae naye baadhi ya siku na mimi nikae naye baadhi ya siku. Lakini kumtoa moja kwa moja ngumu sana.
Kila kitu ni kujaribu.
Yeah, I know.
Adam. Karibu.
Tausi. Are you okay? Tausi. Ni nini?
Nani wewe?
Oh, Lilian. Niko naye, nimekuja naye ili uweze kufahamu.
Habari yako Mama Majaliwa?
Mr. Adam, naomba mje siku nyingine. Ugeni usijeutegemea.
Sweetie, acha mimi niende.
No. Tausi, usicomplicate vitu bwana. Mbona hivi?
Nahitaji kufunga mlango wangu, mbwa anaingia, amua moja.
Hamna tatizo, acha niende.
Lilian.
Lala unono, eh? Lala uamke baba.
Hongera sana. Nyumba yako nzuri.
Asante, imebidi.
Alafu pia nashukuru sana. Sikutegemea kama utanikaribisha.
Hata mimi sikudhani kama ingewezekana.
Okay, excuse me. Majaliwa yuko wapi?
Majaliwa amelala.
Tuseme nimekuja time mbaya. Naweza kwenda kumuona?
Kwa sababu amelala, siwezi kumwamsha, atanisumbua mimi usiku. Labda uje kesho.
Haiwezekani. Yaani kutoka nilikotoka huko ni yangu ni kumuona yeye.
Okay, labda nikupe picha zake utazame.
Sio lengo hilo. Lengo ni muone yeye mwenyewe.
Ada, nikuulize swali.
Yes. Anything, feel free.
Hivi, kwa nini unamhitaji Majaliwa sasa hivi?
Tausi, ni swali gani unauliza hilo? Eh? Majaliwa ni damu yangu.
Unaweza kujitolea muhanga maisha yako yote kwa ajili ya Majaliwa?
Yes, I can do anything to make him happy.
Really?
Yeah.
All right. Take me back, Mr. Adam.
What?
Penzi lako bado halijaisha kwangu. Turudiane, Mr. Adam.
Hilo halitawezekana. Kama.
Adam. Adam, please.
Sehemu gani? Ah, kwenye faili. Nimeangalia mimi sijaona hapa. Ah, okay.
Kama sijaona nitakucheki tena. Okay. Karibu.
Asante. Adam, unajua Majaliwa anahitaji mlamize baba na mama.
Nalifahamu hilo. Lakini Lili atakuwa mama yake. Lili anapenda sana watoto. Na nitakuja naye kwako ili uweze kumfahamu Lilian. Watazoeana tu na Majaliwa.
Sitaki kusikia hilo jina. Sawa? Tena unapokuwa na mimi naomba usahau kabisa huyo kinyago wako.
That is not impossible. Hilo haliwezekani kabisa. Na nachotaka kukufahamisha, Lilian ndo mtu wangu mimi. Yeye ndo amenifanya ni change.
Hapana. Unanipenda mimi. Mimi tu.
Shut up! Kichaa chako kimekurudia?
Adam, nihurumie tafadhali.
Tausi, mbona sikuelewi? Wanaume wapo wengi. Kwa nini unaning'ang'ania ng'ang'ania mimi?
Na kwa nini hunipendi kama zamani? Nimekukosea nini mimi Adam?
Eti mimi sijawahi kukupenda wewe. I never loved you. Na wewe unafahamu hilo.
Kwa nini ulilala na mimi? Nakuuliza, kwa nini ulilala na mimi?
Ni wewe uliofanya mimi nifanye mapenzi na wewe. Si. Mimi sikukubaka. Ulijileta wewe mwenyewe. Nini ulikuwa unategemea?
Kwa maana hiyo.
Pia ulikuwa mtoto mdogo, ulikuwa na akili zako timamu.
Nataka kusema ulikuwa ukinitumia, si ndio eh?
Ukisema hivyo una maana gani?
Hivi kwa nini umekuja kuniharibia maisha yangu? Eh? Nilikuwa nikiishi vizuri na mtoto wangu.
Mtoto wako mtoto wetu. Na mimi na haki ya kuita yule ni mtoto wangu. Sio mtoto wako tu peke yako.
Mtoto wangu. Adam, utajuta. Nitakuonesha mimi ni nani.
Hey, you are sick in your head.
Nikuulize kitu mwanangu.
Niulize mama.
Hivi kwa nini ukafanya vile?
Umeanza bidhaa. Ina maana ulionifanyia yote Mr. Adamu umeshasahau na sasa hivi uko upande wake.
Sio kuhusu upande gani mwanangu. Unajua kama umefanya kosa kubwa.
Kosa gani?
Umeidanganya polisi. Unajua adhabu yake ukigundulika?
Mama, mimi si Tausi yule nilikuwa Amboni miaka 4 iliyopita.
Nakusihi mwanangu, mimi nakuomba uende polisi ukabadilishe statement. Na mawazo ya kurudiana na Adam nakuomba uyasahau.
Unaona rahisi mama kusema ni msahau Adamu eh? Mimi siwezi kumsahau Adamu alivyonifanyia, na ni lazima alipwe kwa uovu alioutenda.
Sio kweli kabisa.
Kuna statement kutoka kwa Mwantumu aliyekuwa mwanafunzi wako pamoja na Tausi. Mwantumu amethibitisha kwamba Tausi alikuwa akilala kwako kabla ya mitihani ya form 4.
Hilo unalozungumza ni kweli. Lakini tulisubiri mpaka alipomaliza form 4. Alipomaliza shule tu. Ni kweli lilikuwepo hilo.
Kumbe ni kweli mlikuwa mna mahusiano wakati akiwa mwanafunzi.
Nilikuwa namsaidia tu masomo tu afande pale darasani.
Ulikuwa na wanafunzi wangapi darasani kwako?
Ni 25 tu afande.
Kwa nini alikuja Tausi tu? Kwani wengine hawahitaji msaada? Utatuthibitishia vipi kama haukuwa na uhusiano na mapenzi kipindi hicho?
Afande, mimi naongea ukweli kabisa kwamba naelewa kanuni za kazi zangu. Siwezi kufanya kitu cha kipumbavu namna hiyo. Kweli nakueleza.
Mr. Adam, uchunguzi unaendelea, unaweza kwenda. Huruhusiwi kusafiri.
Sikiliza. Nimekuja kwa sababu nakujali, lakini si kwa ajili ya kuwa na wewe. Sahau iliyopita.
Ah, hunijali na hujawahi kunijali. Kweli sio kweli, Mr. Adam? Tutakutana mahakamani baada ya wiki 2 kama hutofuata masharti yangu.
I don't think so.
Kama siwezi kumpata mimi, na huyo Lilian pia hatampata.
Lakini sio fair.
Hakuna fair katika dunia hii, Doris, na hata polisi wenyewe hawezi kujua kama nimemdanganya.
Kwa hiyo ni kweli mlianza uhusiano baada ya wewe kumaliza shule?
Kweli tulisubiri mpaka nilipomaliza shule, lakini ataiconfess vipi mahakama mpaka imwamini? Mwaka huu atalijua jiji Mwalimu Adam.
Utalijua jiji wewe. Hii tepu nitakapokuwa nimeipeleka polisi.
Hapana, usifanye hivyo. Nani atamwangalia Majaliwa mimi nitakapofungwa?
Ni mimi na Lilian. Hakuna mwingine. Nani unafikiri atatokea? Hello, Majaliwa. Come to daddy. Come.
Hapana, huwezi kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo.
Wewe usijifanye jeuri.
Wewe ndio utanifanya niishi.
Utatafuta njia nyingine ya kuishi. Sio huyo. Come, come. Come, baby. Come, baby. Wewe. Wewe. Come.
Adam, ni unyama gani unanifanyia? Eh? Ni vitu gani ambavyo unanifanyia? Eh? Yote unanifanyia unaona hayatoshi. Bado unataka kunipokonya mtoto wangu. Eh, Adam.
Nakwambia hivi. Na usipoangalia hii tape hii naipeleka polisi, na wewe Majaliwa utamkosa kabisa.
Adam. Hivi ni kitu gani ambacho mimi nimekukosa mpaka unanitendea yote haya? Ni mimi au wewe Adam unastahili kufanyiwa haya? Eh? Baada ya hapo nilikwenda kujisalimisha. Haikuwa akili yangu. Sikukusudia kumuua mwanaume niliyempenda kwa moyo wangu wote.
Kama ishamhukumu na wewe usimhukumu tena.
Pole sana mama, naweza kuhisi ni madhira gani uliyoyapata. Pole sana mama, pole sana.